Yale ambayo yamezungumzwa na Tobias Kifaru Liga la Mbwike yana ukweli kwa asilimia ngapi ukiwa kama meneja? Hela ilitakiwa ilipwe tarehe 30 ya mwezi Januari, haikulipwa. Is that true au sio kweli?
Ya, mimi part yangu ningezungumza kama kitu kingekuwa kinamhusu mchezaji, kama contract za mchezaji, kama agreements za mchezaji na vitu kama hivyo. Siko kwenye nafasi ya kuizungumzia. Yanga wana msemaji wao, I think Mtibwa wana msemaji wao, wako kwenye nafasi ya kuzungumzia vitu vinavyohusu hivyo vilabu. Na so far hiyo issue hapo inavyozungumzwa ni issue ambayo inahusu vilabu viwili, iko nje, imemexclude mchezaji. Mchezaji anakuwa anahusika tu kwa sababu ndio uhamisho wake umeleta hivyo vitu, lakini sio kwamba anahusika kwenye swala la Yanga kuilipa Mtibwa au kufanya kitu chochote kinachohusiana na malipo ya pande hizo zote mbili. What I know ni kama vile ambavyo kwa amezungumza Edo kwamba Mtibwa na Yanga walifikia makubaliano halali kabisa ambayo walikaa wakazungumza na wakadiscuss terms and conditions za kuuziana mchezaji na wakakubaliana. Mtibwa aliweka terms zake na Yanga aka accept terms za Mtibwa na wakakubaliana kuuziana mchezaji, na ndio sababu Mtibwa ikamruhusu mchezaji kutoka Mtibwa kujiunga na Yanga. So sioni kama kuna shida kwenye move, ila kuna shida kwenye namna ya kukamilisha makubaliano aliyoingia vilabu viwili. Sasa na mimi siwezi kuzungumzia makubaliano ya vilabu viwili.
Weka nukta kuu hapo.
Yangekuwa ni makubaliano ambayo yanamhusu mchezaji, yes, ningekuwa katika nafasi ya kuzungumza.
Okay, sawa. Mimi na swali la msingi. Umehusika kwa 100% katika uhamisho huu. Sawa, wewe huwezi kuzungumzia makubaliano ya klabu moja na klabu nyingine, lakini tunakubaliana kwamba Yanga walivunja mkataba wa Mshery.
Yeah, kwa sababu Abu Twalib aliongeza mkataba, aliextend contract yake baada ya msimu uliopita kuisha. Msimu uliopita kuisha, Abu Twalib alikuwa ni free agent, kwa maana kwamba mkataba wake ulikuwa umetamatika tayari. Na end of the season iliyopita Mtibwa walimuongeza, wali extend contract ya Abu, ikiwa ni matekelezo ya negotiations ambazo zilifanyika tangu January iliyopita. Kwa hiyo baada ya msimu kuisha waka extend contract yake. Kwa hiyo wakati msimu huu unaanza tayari alikuwa anaanza kuitumikia contract yake mpya. Kwa hiyo
Ilikuwa miaka mingapi?
kwenye contract yake kulikuwa na release clause, kulikuwa na kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimewekwa kama ada yake kama kuna klabu yoyote ambayo ingemhitaji kwa wakati huo. So ili Yanga kumchukua walihitaji kulipa ile release clause ambayo ilikuwa ipo katika mkataba wake, na ndio kitu ambacho alifanya, kukubali kulipa release clause. Maana yake ni kununua mkataba, kwa sababu release clause ni kama umeainisha thamani ya mkataba wa yule mchezaji, kitu ambacho kama kuna klabu itakuja kulipa release clause maana yake tayari ni kama ameununua huo mkataba.
Yeah.
So ni kweli Yanga walivunja mkataba wa Abu Twalib kwa sababu hakwenda as a free agent. Kwa hiyo mmoja kati ya agreements zao ilikuwa ni kulipa ile release clause ambayo ilikuwa katika mkataba wake
Sawa, umeeleweka vizuri.
Na okay, anaeleweka mkongwe, na uwe makini pia kwa maelezo yake ambayo anayatoa, na kama kuna swali usisite kumuuliza, kwa sababu tunataka tumsaidie yule mwanamichezo ambaye anatufuatilia hivi sasa, na kama kuna kosa ambalo linafanywa na wachezaji pamoja na mameneja pia tuliweke wazi, kwa sababu at the end of day tunaletewa vitu kama hivi.
Mimi unajua kule Mkule,
Yes.
kitu cha msingi, of course kwa upande wake as a manager na player wao, kama kila kitu kimekwenda sawa, hawahitaji swali lolote. Sio malalamiko ya mchezaji dhidi ya Yanga. Tatizo ni kwamba Kifaru umemrekodi tu. Kama ningeweza kumuoji maswali ninayo kwa Kifaru zaidi kuliko kwa Job, lakini nataka nijue vile vile kulikuwa kuna makubaliano ya kimaandishi kati ya Mtibwa na Yanga, ya kimaandishi kabisa yalikuwepo,
ya kulipana hizo fedha.
ya kulipana hizo fedha.
Yeah, of course ilikuwa into writings.
Kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho wamekiraise Mtibwa 100% wako sahihi kwamba na majibu maelezo aliyoyatoa yako sahihi.
The issue ni kwamba mimi siwezi kwa sijui kwa sababu sijafuatilia na it's not my concern kujua kwamba
Okay, wewe na mchezaji wako mlishamalizana na Young Africans hamdaiani? Hebu tuambie na wewe kwamba mlishamalizana na Young Africans hamdaiani? Yaani Mshery hivi sasa Haidai Yanga hata shilingi 10 ama namna gani? Wewe ukiwa kama meneja, kwa sababu hizo document zote zimesainiwa na wewe ulikuwepo.
Mkule, siku hizi ilivyo.
Atajibu, sio anijibu, ngoja anijibu kwanza swali langu.
Usimlazimisha kujibu kwamba wamemalizana. Kwa sababu gani?
Nataka nijue Msheri ana madai yoyote kwa Young Africans au hana madai yoyote kwa Young
Najua, njoo nikwambie Mkule.
Tulia
Africans?
Subiri Mkule nikwambie inavyokuwa.
winga
Hata kwa hawa wachezaji wengine wa hizi klabu nyingine kwa sasa hivi, mara nyingi mchezaji labda kijana ameingia mkataba wa miaka 3 kama Msheri, atakwambia baada ya season ya kwanza tutakulipa milioni 15, season ile nyingine tutakulipa milioni 15. Kwa hiyo hapo unapotumia neno kumalizana inakuwa ni utata, kwa sababu hata kama kuna hizo demands bado haujafika muda wa wao kupewa hizo, na ndio mfumo wa wachezaji wengi sasa hivi. Okay, Kratos labda Lali Bwalya tunakuongezea mkataba wa miaka 2. Mwaka wa kwanza tutakugea milioni 70, mwaka wa pili tutakugea milioni 70. Hasa mchezaji hawezi kulalamika wakati muda wa kupewa hizo hela.
wa kupewa hizo hela.
Kwa hiyo unapotumia neno kumalizana, wanamaliza mchezaji hawezi kujibu kumalizana.
Ngoja kwanza.
Umeelewa hapo?
Sisi tunataka tujue kwa meneja, kwa sababu
Alafu baadaye sasa
Na wala huwezi ukasema kwamba
baadaye tunasema baadaye tusiye tukaleleta ili jambo mezani tena.
umesikia winga? Sasa ukifika ule muda wa kulipwa zile pesa za mkopo awamu ya pili, hapa akisema kuna hela sijalipwa za awamu ya pili, watu wanarudisha ile interview yako ya nyuma.
wakulipa asipolipwa hapo ndio tutamsikiliza.
Si ulisema mmemalizana? Si kwa ajili walikupa zile 10 ukasema mmemalizana pesa bila
Unataka mtu ajifunge wakati vipengele vya contract havionyeshi kwamba atachukua pesa sasa hivi. Huwezi ukailaumu.
Ngoja sasa, wewe umetolea mfano kwamba wachezaji wengi wa sasa hivi wanaweza akalipwa kwa installment kama amesaini mkataba wa miaka 3.
Na ndivyo inavyokuwa hata miwili.
Ngoja tujue kwake pia hilo limefanyika kwamba
Sema hivi, muulize makubaliano yenu mpaka sasa hivi yanakwenda sawa?
yanakwenda au makubaliano yenu
Sio kumalizana.
Yani George Job, mpaka hivi sasa makubaliano yenu wewe na ya kimkataba kati ya Abu Talib na Msheri na Young Africans mpaka sasa yanaenda sawa?
yalienda sawa
Hilo ndo la kusema, sio kwamba wamemalizana.
au
Okay, sawa, ajibu hili swali kwanza. Naam, karibu kujibu hilo swali.
kabla ya kwenda kwa Musa Kisoki.
Yeah.
Maana sisi unajua bwana, hivi vitu kesho na kesho kutwa sisi tukasikia Job analalamika, mchezaji wangu bwana tunawadai Young Africans na nini, na kupitia mic za Wasafi FM akiwa live kwenye TV amekiri ama alikiri kwamba hawadai Young Africans.
Sasa ndo ajibu.
Sawa, ngoja ajibu.
Ndio atusaidie hapa.
Naam, karibu. Naam, Jobu karibu.
Labda cha kumthibitishia au cha kuongea sofa kwenye hiyo issue ni kwamba makubaliano yetu baina ya Abu Twalib Msheri na Young Africans yako katika sehemu sahihi. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuzungumza so far. Makubaliano baina ya Abu Twalib Msheri na klabu ya Young Africans yako kwenye sehemu sahihi.
Hamna malalamiko yoyote kwenu. Mko okay?
Abu Twalib Msheri na Young Africans makubaliano yao yako sehemu sahihi.
Chukua neno sahihi, alafu lifanyie kazi.
Yako sahihi. So each and everything